Wakazi manispaa ya Shinyanga wamejitokeza kuchangia damu kwenye zoezi la uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ambalo limeongozwa na spika mstaafu ambaye pia ni kamisa wa sensa ya watu na makazi nchini, Mheshimiwa Anna Makinda. Mara baada ya zoezi hilo walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Sia Habibu Ruziga, natokea kata ya Ibinzamata. Kwa hivyo nimekuja kuchangia damu kwa sababu mimi mwenyewe pia nilishawahi kuchangiwa damu. Niliumwa, nikahitaji msaada wa damu na nikapata damu, ilikuwepo nyingi tu ya kutosha. Kwa hiyo nilipata damu. Kwa hiyo damu ambayo wenzangu walichangia iliokoa maisha yangu. Kwa hiyo na mimi sina budi na mimi kuokoa maisha ya wenzangu. Kiukweli nimechangia, niko kawaida, sijisikii, sina shida yoyote, sijisikii vibaya, nipo kawaida kama mnavyoniona, siumwi. Kwa hiyo kuna uvumi mtaani waga watu wanapotoshana kwamba ukichangia sijui damu unasikia kizunguzungu, mara unazimia. Jamani, hakuna hiyo kitu. Tuko kawaida kama mnavyotuona, tumechangia. Wajitokeze kwa wengi kuchangia damu, kwa sababu ukichangia damu unaokoa maisha. Inaweza ikawa sio kwako, ila ikawa kwa ndugu yako, kwa mtoto wako au kwa mzazi wako. Kwa hiyo hivyo wajitokeze tu kwa wingi, waje wachangie.
Kwa majina naitwa Abeli Joseph Mwakajila, natokea Ibinzamata. Kwa mimi nimeweza kuja kujitolea damu. Ukiangalia tuna watu ambao wana mahitaji kibao wako hospitali. Tuna akina mama, tuna watu wengine wamepata labda ajali, na wengine ambao wamekutana na mikasa tofauti tofauti, kwa hiyo wanaweza kuwa na uhitaji wa damu. Kwa hiyo mimi nilisukumwa baada ya kutizama matangazo ambayo kwa kipita barabarani kutangaza na pia mtandaoni niliingia kajaribu kutazama kwamba itakuwa ni wapi. Baada ya kuja kujua ni Kambarage, nikaona si mbaya kuweza kwenda kuchangia damu, nikawa nimemsukuma na mwenzangu pia naye amekuja kuchangia, kwa sababu ili sisi ni jukumu letu sote wa Tanzania ambao tuna huruma. Maana ukisema ibada na sadaka, hii ni sadaka tosha mbele za Mungu. Maana unapojitolea damu unasaidia maisha ya watu wengine na Mungu pia atazidi kukubariki.
Ndio, unawaambiaje waandaaji wa kampeni hii ya kuchangia damu?
Kwanza mimi niweze kuwapongeza tu kwa mkoa huu wa Shinyanga kuweza kujitoa kutangaza kwa wananchi ili waweze kujitokeza kwa wingi kutoa damu zao kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine.
Naye msimamizi wa maabara manispaa ya Shinyanga Sahumu Ibrahim amesema uhitaji wa damu kwa manispaa ya Shinyanga ni mkubwa, ambapo kiasi cha uniti 9 kwa siku huhitajika kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji.
Kwa tunashukuru Mungu kwa leo tumeweza kupata uniti 15 na mahitaji yetu kwa manispaa kwa siku tunahitaji kutumia uniti 9. Si haba, tuna imani kwamba tumepata kitu cha kuwasaidia wagonjwa wanaohitaji wa damu. Wito wangu tu kwa wananchi wa Shinyanga na wakazi wa manispaa wajitokeze kuchangia damu. Swala la damu ni kila mtu ni mhitaji wa damu mtarajiwa. Na swala la damu limekuwa ni changamoto mno. Na ukizingatia Shinyanga manispaa, hospitali yetu ya rufaa ndio hospitali ya rufaa kwa wagonjwa wote katika wilaya zetu zote sita, kutoka Kahama, Kishapu, Msalala, Shinyanga vijijini, Ushetu. Kesi yote ambayo imewashinda wanabidi wapate rufaa kuja hospitali ya mkoa. Na hospitali yetu ya mkoa ndio hospitali yetu ya manispaa, iko chini ya manispaa. Kwa hiyo uhitaji wa damu ni mkubwa. Natoa wito kwa wana Shinyanga wa mjini hapa na Watanzania kwa ujumla, tuliguswe kwa kuona umuhimu wa kuchangia damu, maana kila mtu ni mhitaji wa damu mtarajiwa.
Kwa majina naitwa MC Amosi Events. Ni mwandishi wa habari pia na mtangazaji wa Radio Kwizera. Nimeguswa na kuamua kushirikiana na kitengo cha Damu Salama Manispaa ya Shinyanga kuandaa kampeni ya Damu Salama kwa lengo moja tu la kuhakikisha tunahamasisha wananchi kujenga utamaduni wa kuchangia damu ili waweze kuokoa maisha ya ndugu zetu wenye uhitaji wa damu. Tunapozungumzia wenye uhitaji wa damu tunazungumzia mama wajawazito, watoto wenye umri chini ya miaka 5, wahanga wa ajali, watu wote wanahitaji damu. Na kama tunavyofahamu wote wa Tanzania, hakuna kiwanda cha kuuza damu, bali tuwategemea na sisi wenyewe wananchi tuweze kujitoa kuchangia damu ili tuweze kuokoa maisha ya ndugu zetu wenye uhitaji wa damu. Na nashukuru mpaka sasa hivi kama ulivyoona wananchi wameitika kwa wingi, wameendelea kujitoa kwa namna ambavyo wameguswa, na kama walivyoeleza wananchi wenyewe kwamba wameguswa na kusukumwa na jambo hili waweze kuchangia damu, waweze kusaidia watu wenye uhitaji. Kwa hiyo tunashukuru na tuendelee kuwapongeza na kuhamasisha wananchi wengine wajitokeze Waje wachangie damu waweze kuokoa maisha ya ndugu zetu wenye uhitaji wa damu. Kwa hiyo hii ni nafasi yangu pia kurudisha fadhila kwa Wanashinyanga.
Abili Michael, Kalungwa TV, Shinyanga.